Hapa jijini Dar es Salaam ambako mkurugenzi wa upasuaji wa mishipa ya damu kutoka taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, Dr. Bashiri Nyangasa amesema taasisi yake imeweza kupunguza vifo vitokanavyo na maradhi ya moyo kwa asilimia kubwa ukilinganisha na miaka ya nyuma. Akitoa taarifa hiyo kwa vyombo vya habari jijini Dar es Salaam, Dr. Nyangasa amesema vifo hivyo vimepungua kutokana na uhamasishaji mkubwa uliofanyika ndani ya jamii kupitia vyombo vya habari.
Kwa mfano, mwaka huu idadi ya wagonjwa wanaohudhuria katika kliniki zetu za nje wamefikia 200 kwa siku ukilinganisha na idadi ya 100 na chini ya hapo iliyokuwa kwa mwaka jana. Kwa hii inatuonyesha kwamba watu wanazidi kupata mwamko kadri siku zinavyoendelea. Kwa mwaka 2016, mwaka uliopita, tumefanya uchunguzi wa tiba pamoja na upasuaji kwa wagonjwa 973. Kati ya wagonjwa hawa 620 walifanyiwa matibabu ya moyo ambayo inaitwa catheterization bila kufungua kifua, inaitwa cardiac catheterization, na wengine 353 walifanyiwa upasuaji mkubwa wa moyo wa kufungua kifua. Katika miaka ya nyuma upasuaji wa magonjwa ya moyo wa kufungua kifua au bila kufungua kifua ulifanyika nje ya nchi hii. Nafikiri wote mnafahamu. Wagonjwa wote tulikuwa tunawapeleka, tunawarifaa nje kuwapeleka kupitia Wizara ya Afya na sehemu mbalimbali, na walikuwa wakigharimu pesa nyingi sana serikali kuwapeleka nje kutibiwa. Sasa kutokana na huduma hizi kuendelea kutolewa katika nchi yetu na mahali hapa hapa tulipo, kwa mwaka 2016 tumefanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi bilioni 2.6 kwa wagonjwa hawa kwa kutibiwa moja kwa moja nchini kwetu badala ya kuwapeleka India ambako wangegharimu zaidi ya ambao kila mgonjwa kwa wastani huwa igharimu shilingi zaidi ya milioni 27. Kwa hiyo utaona ni punguzo kubwa sana la gharama kwa taifa ambalo limeweza kufanyika kwa kuwatibu wagonjwa hawa hapa hapa nchini kwetu.
Amesema elimu itolewe ndani ya jamii iliyotolewa ndani ya jamii imewezesha wananchi wengi kutumia taasisi hiyo ambayo imelenga kutoa msaada kwa Watanzania hasa wale waliokuwa wakishindwa kupeleka wagonjwa wao nje ya nchi. Hata hivyo, amesema katika kipindi cha mwaka jana taasisi yake imeweza kufanya uchunguzi wa tiba kwa wagonjwa 973 kati ya wagonjwa 620 ambao wengi wao waliweza kupatiwa matibabu ya moyo.